Ya, nafasi ya urais ni nafasi kubwa sana. Na wewe unafahamu kabisa urais ni taasisi. Sasa hizo tetesi unazosema kwamba Engineer Hersi anakwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea hiyo nafasi, mimi bado sijazipata hizo taarifa, lakini kama yeye mwenyewe anaamua kwenda kugombea hiyo nafasi, mimi naona anaenea kwenye hiyo nafasi, kwa sababu hata kabla hajawa kwenye hiyo nafasi, asilimia kubwa majukumu alikuwa anayafanya ni kama yupo kwenye hiyo nafasi. Ameplay part kubwa sana kuhakikisha transformation inafanya kazi na inafanikiwa. Ameplay part kubwa kuibadilisha Yanga kutoka kwenye klabu iliyozoeleka kama klabu ya kawaida mpaka sasa hivi kuwa professional club. Kwa hiyo kuna majukumu mengi ambayo kama rais unatakiwa uyafanye, na naamini kabisa Engineer Hersi alianza kuyafanya hata kabla. Amejaribu kuunganisha watu mbalimbali ambao walikuwa wakisupport Yanga, ambapo kabla yake yeye kuna watu wengi walikuwa wamejiweka pembeni na Yanga, lakini amejaribu kuwaunganisha, anawaunganisha mashabiki. Wewe mwenyewe unajua Engineer Hersi yupo karibu na yani yupo karibu karibia na kila mtu. Kwa hiyo kwangu mimi anatosha, ingawa mimi ninavyofahamu kwamba nafasi ya urais mtu anayekwenda kugombea siwezi kumsema, lakini Engineer Hersi anaweza akachukua fomu hiyo kwa niaba ya huyo mtu. Siwezi kumsema kwa sababu yeye mwenyewe hajanipa nafasi hiyo nimseme, lakini nafahamu kwamba Engineer Hersi yupo kwa niaba ya mtu fulani. Kwa hiyo huyo mtu pia anaenea kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo yani ni sawa tu na kusema mkono wa kushoto na mkono wa kulia, kazi yake ni hiyo hiyo moja tu. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nimtakie kila la heri, achukue hiyo fomu, na sisi wana Yanga tuko nyuma yake tunamsupport. Sisi ndo Yanga, tukiamua sisi tutakaye mtaka ndo atakaye kuwa rais. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga wanamtaka Engineer Hersi, basi atakuwa tu rais, haina shida kwenye hilo. Ndio huyo Engineer Hersi kama ulivyoniambia. Anafaa. Kiongozi ambaye tunamtaka ni yule ambaye atakaye ipeleka Yanga mbele, atakaye ifanya Yanga irudi kwenye ile status yake iliyokuwepo mwanzo. Tunaposema Yanga Afrika, mabingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, si umeelewa? Kwa hiyo lazima kiongozi ambaye awe na uchu wa mafanikio, awe na mipango na mikakati ya kujua Yanga ili ifanikiwe inatakiwa ifanyeje, awe anajua watu gani sahihi wa kwenda naye kwenye nafasi hiyo ya uongozi ili aweze kumsaidia aweze kutimiza malengo yake. Lakini pia maendeleo ya klabu kwa maana ya vitu mbalimbali vinavyoipa thamani ya klabu ndio vitu vya msingi. Mfano uwanja lazima iwe ajenda kuu, si umeelewa? Apambane ahakikishe kwamba kama tulikuwa tuna uwanja wa Kaunda basi utengenezwe ule, kwa sababu ndio uwanja ambao uko mjini, ni rahisi kufikika. Ule wa kule unaweza tukatengeneza hosteli, tukatengeneza kambi, wachezaji wakawa wanakaa kule. Lakini pia uwanja wa Kaunda unaweza ukatupatia sisi kipato, kwa maana kukiwa na training pale ni rahisi washabiki kwenda kutazama, lakini wanatazama kwa kiingilio, na zamani ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo rais anayekuja aje na mtazamo huo wa kuirudisha klabu kama ilivyokuwa awali, status yake, ubora wake, ukubwa wake, na miundombinu yake. Lile jengo la klabu libadilishwe liwe kwenye mtindo wa hoteli. Si umeelewa? Kwamba hata mtalii anapotoka nje akija kuambiwa hii ni sehemu ambayo klabu ya ni jengo la klabu ya timu fulani, anaona yes, hii jengo lina hadhi hiyo. Kwa hiyo walibadilishe, waitengeneze kwenye mfumo wa hoteli, uwanja utengenezwe, timu iweze kufika kwenye nafasi kubwa za makombe ya kimataifa. Na hapa Tanzania tuendelee kudominate na hakikisha Yanga inamfunga Simba. Sifa ya kwanza ya kiongozi anatakiwa awe na akili. Si ndio? Awe na maono kwa maana ya vision, sawa. Awe na uwezo wa kujua jambo au kulitafakari jambo kwa kina zaidi. Kiongozi lazima awe shirikishi. Hatakiwi kuwa ana mawazo yake tu ndio hayo hayo. Lazima awe mtu wa kupokea maoni, si umeelewa? Na kuyachambua na kuona kipi ni sahihi cha kwenda nacho. Kwa hiyo swala la fedha, unajua fedha inayotoka mfukoni kwa mtu sio stable, inaweza muda wote ikapotea. Nataka kiongozi akija yeye ndo atuoneshe njia gani Yanga itakuwa ina uwezo wa kupata mapato ambayo ni endelevu. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ulazima kiongozi lazima awe na pesa. Nataka kiongozi mwenye akili, kwa sababu tushaikuwa na viongozi wengi wana pesa, mwisho wa siku waliondoka, Yanga ikayumba. Kwa hiyo baada tupate kiongozi mwenye akili, Kama Engineer Hersi ili atupe mipango sasa ya kuhakikisha kwamba Yanga inapata pesa kwa kupitia merchandise zake. Maoni yao ni maoni yao. Engineer Hersi, nafasi ya usajili, unapokuwa kiongozi unashiriki katika kila department. Kwa hiyo hata akiwa rais bado ana nafasi ya kushauri kwenye upande wa usajili kwa sababu ana jicho hilo la kumuona mchezaji mzuri ni upi. Kwa hiyo mimi sioni eti umwache mtu kwenye nafasi ndogo wakati ana uwezo wa kufanya majukumu makubwa. Sifikiri kama hiyo ni hoja ya msingi sana. Wanayanga cha msingi waangalie ni muda wa kuchambua pumba na mchele. Yanga ilipitia kipindi kigumu, wapo watu wengi sana walijificha, wakaingia vichakani wakiamini kwamba sasa Yanga imekwisha, wao wakaona aibu kujitokeza mbele na kuonekana kwamba wao ni Yanga. Lakini wapo ambao wakati Yanga inapata shida walisimama na kuipambania klabu mpaka leo hii imefikia hapo ilipo. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa kumjua yupi mwana Yanga mwenye uchungu na Yanga ili tuweze kumpa uongozi ili atufikishe pale ambapo tunapataka. Kwa sasa hivi kumfunga Simba sio story tena, kwa sababu huu mwaka wa 6 Simba anahangaika kumfunga Yanga. Kwa hiyo sio story. Yanga anadominate, ameshamdominate Simba, na ni kwa sababu Simba amekuwa dhaifu. Amekuwa dhaifu, amerudi nyuma kwa miaka 5 kutokana na wao wenyewe kutokuwa vizuri kwenye management. Kwa hiyo wamejikuta wameirudisha timu nyuma miaka 5 zaidi. Shabiki kazi yake ni kwenda uwanjani kusupport timu. Mwalimu yeye ndo anaandika ripoti, mchezaji gani namtaka, mchezaji gani simtaki. Akisema fulani hamtaki, wewe shabiki hata ulalamike vipi, atakatwa tu. Si umeelewa? Kwa sababu mwalimu ndo anaokwenda kufundisha na ndio anayetaka mafanikio ya timu anayoitaka, mifumo yake itaendana na mchezaji fulani. Kwa hiyo shabiki wao wabaki kwenye nafasi yao. Lazima ifike wakati mashabiki waanze kupata elimu ya mpira wa miguu kwamba wao mipaka yao iko wapi, inaanzia wapi, inaishia wapi, na mwingine mpaka wake unaanzia wapi, unaishia wapi. Kama kocha amesema mchezaji fulani siwezi kwenda naye kwenye 2023, wewe ni nani? Haumlipi mchezaji yoyote, si umeelewa? Kazi yako ni kushangilia tu kwenda uwanjani, basi subiri walete wachezaji, wewe nenda uwanjani kashangilie basi. Kwenye eneo la usajili ni washauri tu klabu Yanga kwamba wasifanye makosa kama ambavyo walifanya Simba ya kuuza wale key players wake, alafu mwisho wa siku ikawaletea matatizo wakadrop. Unafahamu Miquissone Chama walivyouzwa Simba moja kwa moja ikafanyaje? Ikadrop, na mpaka leo unaona bado ina struggle, inazidi kushuka. Kwa hiyo Yanga wanajua na key players wake ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa msimu huu, wana muunganiko mkubwa, wamekwisha elewana, waendelee kuwa maintain wale, lakini pia waongeze wachezaji wengine hasa kwenye eneo la ufungaji, kwa maana Mayele apate msaidizi wake, waongeze labda winga mmoja, si umeelewa eh? Hata wakimtaka Bernard Morrison bado ana nafasi ya kucheza kwa sababu ya numbers. Na muangalia kwenye ligi, kwenye nafasi anaocheza hamna winga yote anaweza akamfikia kwa namba. Lakini Kibwana Shomari arudi upande wa kulia, ashindane, asaidizane na Shaban Juma, tutafute mlinzi wa kushoto ambaye ni typical left fullback. Simba inatakiwa ifanye Simba inatakiwa yani ipluni wachezaji wengi sana, sio nitumie neno gani zuri, lakini Simba inatakiwa ifyeke wachezaji wengi sana kwa sababu ni wachezaji ambao wameshakaa Simba muda mrefu, wamefikia hatua sasa wana drop. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya ziada kutafuta wachezaji wengine wenye ubora zaidi ya wao au zaidi ya ule ukuwa wao miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana pale wanatakiwa waondoke, lakini kwa mimi binafsi kama wanaambia kama ndo mwalimu wa Simba, naamua kwenda na Simba msimu ujao, kwa maana ya wachezaji gani natakiwa nibaki nao, basi nitabaki na Aishi Manula, nitabaki na Shomari Kapombe, naona bado ananipa, nitabaki na Shabalala, nitabaki na Inonga, kule mbele nitabaki na SAKHO. Lakini waliobaki wengine wote kwangu mimi hapa sioni kwamba Simba inaweza ikafanikiwa kwa kupitia wachezaji hao wengine ambao nimewataja. Kwa maana wakiwaondoa waingize wachezaji wapya zaidi. Simba lazima impate kocha ambaye anajua mpira wa Tanzania. Hilo la kwanza, kwa sababu Pablo alijaribu kufanikiwa kwenye mpira wa ngazi ya kimataifa, lakini ndani ikawa unamshinda. Na kwa sababu ndani watu wanajuana sana, ndani ni tofauti na unavyoenda kucheza mipira ya nje. Si umeelewa? Hata approach ya michezo ya ndani ni tofauti na michezo ya nje. Kwa hiyo lazima apatikane kocha ambaye anaijua ligi yetu ya Tanzania ikoje, aina ya wachezaji wakoje, viwanja vyetu vipoje. Kwa hiyo nikienda kusajili wachezaji, nisajili wachezaji kulingana na viwanja ambavyo tunavyo.
Sio maana viwanja vingi vyetu sio vizuri, kwa hiyo lazima upate mchezaji ambaye anaweza kuendana na mazingira hayo, kucope mazingira yetu. Lakini pia physical battle, wachezaji wengi mpira wetu sisi ni wa kutumia sana nguvu. Kwa hiyo ukileta mchezaji laini laini unajikuta uwezo kufanikiwa, kwa sababu muda wote watu watakuwa na wini mipira tu kwa wachezaji wako. Kwa hiyo lazima aje mchezaji anayejua mpira wa Afrika, anayejua mpira wa Tanzania. Kocha aje, lazima aje kocha ambaye anajua mpira wa Afrika na mpira wa Tanzania.